Uko na meno ngapi?
The future is here.
Heba ni mambo vipi mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji na mtazamaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo. Mimi ni Rei wa Mwanya au Rehema Mutiki nikipatikana Kanada, jimbo la Quebec hapa Sherbrooke. Kuna watu wengi wanaozoea kuniita dada wa mapengo. Na siku ya leo tuko na Bikyeombe Mutiki, ni binti mcha Mungu ambaye anatangaza injili kupitia sauti yake. Na leo tuna mchezo wetu wa maswali, maswali yetu haya hapa. Atakwenda kujisomea, ni maswali ya Kiswahili. Anasoma kila swali na anatoa maelezo peke yake. Twende kazi.
Okay. Ni TV gani inayoongoza kutangaza injili nchini Marekani? Ni UTAPENDA TV na Shabani Wazee. Ni mchekeshaji gani aliyekuchekesha sana mwaka huu? Ni Mama Mboto. Je, unatamanigi wazazi wako wawe waimbaji ili upige collabo nao? Wazazi wangu tayari ni waimbaji, so kama Mungu anaweza akasaidia tunaweza tukapiga collabo. Ndio. Hivi video yako ikikosa watazamaji wengi unajisikiaje? Ah, si logique, nitajisikia vibaya sana, yani moyo utauma. Ni mwandishi gani wa nyimbo ambaye unaweza mruhusu kuimba na wewe? Mwimbaji, naweka hapa kwanza. Hii sijaielewa mzuri hiyo swali kwa sababu kuna Bongo Flava na kuna gospel. Sasa sijaielewa vizuri. Ni msanii gani hapa Kanada unapendaga kuimba naye? Kanada kuna waimbaji wengi. Surtout hapa Sherbrooke. Napenda kuimba na yeyote yule ambaye anataka kwanza kuimba na mimi. Ndio. Hivi ulipendaga chakula cha kwenye ndege? Hata kidogo. Hapana, sikupendaga. Imeshawahi tokea umesimama kuimba mbele za watu ili kuimba ukasahau wimbo? Hmm. Inatokeaga ila haijawahi kunitokea. Nishagawahi kusahau tu. Yaani naanza utumaji, oh, nasahau, naenda pengine. Yeah. Uko na meno ngapi? Ai, na meno ngapi? Mpaka nihesabu. Sijui kama ni 24. Antuka. Ukikutana na Alnorodi unaweza kumwambia nini na kwa nini? Hmm. Alnorodi ni mwimbaji. So nitamwambia vitu vinavyohusu uimbaji, vitu kama na hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mwimbaji. Tukisema uimbe wimbo kuhusu chakula, unaweza kuimba kwa ajili ya chakula gani? Naweza nikaimba kwa ajili ya ugali. Ni chakula gani ambacho hupendagi kula kabla ya kuimba? Eh, kabla ya kuimba? Putine. Sijui ni chakula gani. Ni nguo gani ambayo binti mcha Mungu astahili kuvaa? Mi naweza sema kwa upande wangu, naweza nikasema mtu anayeitwa binti mcha Mungu anapaswa kuvaa nguo inayomstiri. Yaani asivae nguo ambayo haistahili. Yaani anavaa inaonekana mbele za watu, kila mtu anasema ndiyo amevaa. Ni maneno gani ambayo hupendagi kusikia kutoka kwa waimbaji? Maneno ambayo sipendagi ni ile unaweza ukakutana na mwimbaji mwenzako, Unaanza kumvunja moyo kuliko kumpush kwa kile kitu anachokifanya. Ndiyo. Hivi ukiolewa na Chapombe utajisikiaje? Siwezi tamani itokee. Hapana, siwezi tamani itokee, hapana. Siwezi, yani naweza jisikia vibaya sana sana. Je, kwa sasa hivi tunaweza ona nywele zako? Okay. Nywele zangu hizi hapa zinaanza tu kuota. Ndiyo. Na hii ndo swali ya mwisho. Ni mtu gani aliye maarufu sana ambaye unatamani kumwona live? Hey, mtu aliye maarufu sana. Ai. Mtu aliye maarufu sana. Ai. Mtu aliye maarufu sana ni Chance Kivuruge. Natamani sana kumwona live. Yeah. Ndo swali tumemalizia hapo.
The future is here. The future is here.